Who are these people? What are these soldiers doing on my doorstep? Does my wife know these people are here? What is going on? Why are they blocking my doorstep? Who are these? Who are you?
Oh, what's happening?
Did you see what's going on outside? There's soldiers here on the front step.
Soldier?
Yeah, on the front porch.
Excuse me. Who are you guys? Security? Hiki security. Who are you?
We are the security for the Mombasa governor and the Mvita MP.
For who?
They'll be here in 10 minutes. Thank you.
Sikizazai. Samir.
My wife. What are we gonna do?
Hata sijui, I'm confused.
They said 10 minutes.
10 minutes, but I said you'll be the one to deliver, right?
I know, yeah.
Wajileta nini hawa waheshimiwa? Who told them to come?
I don't know.
I don't know. Let me call their wives.
Yeah, you got it.
Eh?
Yeah, call her.
Yeah, humamnisha.
Hit them up.
Hello. Salamu alaikum mamnisha. Mimi ninakwambia mwambie Machele aje achukue bembe lake. Alikwambia umpigie simu umweleze surprise. You guys hamna kaba ulimi. Sasa I see the soldiers on my front door saying that they're on their way here in 10 minutes to pick their bembe. Waje kutoa bembe lao, ulisikia wapi zawadi mtu akaja akaitoa mwenyewe. Mamnisha, jitulizeni jamani, mamnisha. Ah, why you let me call Jahi. Mshani confuse. Ubi Jahi na pia na mdomo kama chuchungi.
Uh-huh.
Vitu kama hivi you just I told you so. Hello?
Yeah.
Jahi. Sasa wewe, we had discussed, that was the surprise. County nzima, the whole security from the Mombasa County is out, you know. Hamna kaba ya mdomo. We Jahi, na we mamnisha, na wapiga geto ya simu kwa mara moja, usikia? Munaila, munaila, kama furushi. Kama si uzito, ni uvundo. Midomo yenu ya bwata tu, ya bwata tu, hamuoni haya. Na kwa Mombasa mnaila, mnaila. Viungulia wakubwa nyinyi. Mna ngwadu, mna ngwadu za midomo. Wanawake wa Mombasa, hamwezi kupita siri angalau hata kidogo. Siku ya pili mkipewa siri, baneni, mnaila, mnaila, wanawake wa Mombasa, mnaila. Salala Muhamadi. Ah.
My wife, look, it's true. Look at the Congo. Look at the cars. They out there.
La ilaha illallah, wanakwenda kusanyikana na maskari wote wa kaunti ya Ilahi.
Yeah.
Ndani wanavyopenda bure wale ma security wa kaunti.
Yeah.
La ilaha.
They here.
Okay, Samir. Samir hadi hapa ndani ya Rabbi.
You think in 10 minutes we finish?
Tutamaliza inshallah, rojo liko tayari.
Yeah. Yeah.
Samir hadi hapa na samosa.
Yeah.
Did you put salt?
Yeah.
Alikwambia utie chumvi nani? Who told you to put salt, Samir?
Why? Why? And you took.
Abdul Samad already mwenyewe ana mvi nyeupe kisha ndio kumjalizia na chumvi.
Okay.
Eh?
All right.
Already he's pressured by Mombasa people, wanamtia pressure mwanamume wa watu mpaka mashallah.
Mm.
And then you're adding more salt, you're gonna add more pressure on him, Samir.
All right. All right.
But then coconut, we need to mahamri.
Okay. Yeah.
Mahamri?
Yeah, Mama got it.
Yeah.
And what's this on your?
Samir.
What's that stuff on your face?
Huh? Banda ushuka.
Yeah.
My lashes are out.
Not your lashes.
Eh.
You got white stuff on your face.
Yo, ni unga huu laiti wateja wangejua tunachokipitia jikoni wapishi sisi wallahi. For real?
Yeah.
Ah, mahamri kwenye uso.
Oh.
This, you know the mixture. Ah, majaliwa haya.
Oh, okay. Gotcha.
Lakini my lashes are okay?
Yeah, everything good.
And eyeliner?
Yeah, you're good.
You sure?
Yeah.
Banda? Okay, okay.
Yeah, you're all right.
Yeah, you know the governor Viva will be here, so I have to look. Presentation matters.
Yeah, it does.
Sambusa machele ziko shachoma, is it ready?
Yeah, it's ready.
Na sambusa Abdul Samad packed.
It's good. I got you.
Ah, okay, okay. Samir, mbona hujamaliza kukata sukuma, Samir?
You gonna blame me?
I have to blame you.
We in this together. We down like four flat tires.
And broken dashboard as well.
Usini la umu.
I have to blame you.
Kwa nini?
I saw you cutting kale.
Yeah.
Unamkata nani zile sukuma wiki? For who are those kale for?
For the governor.
Sukuma wiki zina kiungulia tele. Machele tayari mkewe kiungulia. Abdul Samad mkewe kiungulia. The kale, when you eat it, you get heartburn.
Mm. Oh.
Already the governor has heartburn from the wife.
Mm.
Machele has heartburn for the wife. All Swahili women, I'm telling you, they cause heartburns to their husband, like the way I'm, eh?
Yeah, I have heartburn right now.
So I was not pointing fingers. I mean, this we are all we're in a pool of confusion right now.
Mm.
You're confused, I'm confused.
Ah.
Lawama lazima asubuhi Waswahili tukiamkuana, twamkuana na lawama juu. Sikukuona jana, hukuja. That's how it's part of our greetings.
No, it's no greeting.
It's part of our checking on each other. Alhamdulillah, tushamaliza Samir. We done.
My wife, isn't that a lot of food?
It's not a lot. Wana afande, wana mapolisi. All this will be shared with the county people. You think it's easy?
They're gonna eat all that?
Watakula, wanaandaa kila siku, wanaandaa county afandes.
Shukran, inshallah mupende chakula, eh? But you guys didn't have to come. Kawaida sisi Waswahili wenyewe tukipelekea na mabembe, mazawadi, it's us to take it to you guys. You didn't have to come pick it. Mheshimiwa Viva, Mheshimiwa Abdulsamad, لو سمحتي, excuse me. We have one request as kina mama ntilie. Tuna ombi letu moja. Twajua mko na project zenu, twajua mko na mipangilio yenu ya kazi. Unaona, twashukuru sana mheshimiwa, lakini tunaomba kuwa na sisi kina mama ntilie pia mututie katika orodha yenu ya mambo yenu ambayo mnataka kuyafanya kwa niaba ya watu wa Mombasa. Kina mama ntilie, kina mama ambao wanajituma haswa kwenye duara la vyakula. Duara la vyakula limedharauliwa sana, mapishi yamedharauliwa sana mjini Mombasa. Ama licha ya kuwa yamedharauliwa, but at the same time, yani hamuyapi kipaumbele. Unaona, kwa hivyo mheshimiwa, we are asking you guys, tuwaomba, tunanyenyekea sana, muone vipi mweza kutusaidia sisi kina mama ambao tumejitia katika usukani wa mapishi. Chakula ama kitu ambacho kinahusikana na moto ni kazi ngumu sana. Tunaomba wamama mapishi wengi ambao wako mabarabarani, kina mama ntilie wako majumbani, jaribuni muone mtakuja na sera gani ambayo itakuwa ni ya faida kwetu sisi kina mama ntilie. We are asking you Mheshimiwa Abdulsamad, and we are asking you Mheshimiwa Viva Machele, muone vipi in those plans that you guys already have or already putting in place for the benefit of Mombasa people, how can we as mothers who are out there cooking mostly Swahili foods, how can we benefit out of those? We're going through, tuko na changamoto nyingi sana. We have a lot that we're going through. Saa ingine vibali hatupewi kwenye manispaa vya kutuwezesha sisi tuweze kupika kwenye njia ama kwenye barabara. Saa nyingine tunanyanyaswa na makanjo ama watu wa manispaa nakuja na tunyanyasa pale katika shughuli zetu za kazi. Muone vipi mweza kutusaidia. Tunaumia sana, tunachomeka, ambapo anytime you guys want to come and ask for food, chakula ziko tayari. Unaona, watu ambao wanahusika kwenye mambo ya afya na mazingira wanakuja pia wanatunyanyasa. Tuone vipi unaweza kutusaidia, labda mtutengezee pale pahali kuwe na taswira nzuri, kupendeze. You know, how can we improve on our drainage system when it comes to those mothers along the road cooking and serving the wananchi? Please, pia bidhaa za chakula. You know, I think many have been complaining of the rise of prices, food prices in Kenya or even all over the world. So we are asking you who are there, to take the motion at the parliament and speak for us. Kwa sababu tufikirieni na sisi ambao tuko katika kipengele cha chini zaidi katika maisha ambao tunapigana. Wengi wetu they are single mothers, majority of us are divorcees, majority of us are widows. Kuna wengi ambao maskini wana matamanio ya kujiunga kwenye shule za kusomea upishi ama kupika makeki, lakini hawana uwezo. Ama kuna wale walimu ambao pia wako na uwezo wa kufundisha watu, lakini hawajui watapata wapi ufadhili ama usaidizi wa kufanya na wao wawe na mahali wajenge vitu kama hivi kufundisha wadogo wetu ama the younger generation into things of that nature. You know, kwa hivyo mheshimiwa, tunawaomba, tunajua mmeangalia vipengele vingi vya kuhamasisha uchumi katika communities ama katika viwanja vingi vya kumwendeleza mwanadamu haswa mtu wa Mombasa, lakini tunaomba pia mtuzingatie sisi kama wafanyibiashara mheshimiwa. Siko banajieleza tu mheshimiwa. Unaona, wafanyibiashara ambao wako katika sekta za chini kabisa ambapo ni chakula. Leo hii umekuja kwangu in 10 minutes nimehakikisha I served you properly. Unaona, kuna wale ambao hawaendi kazini mpaka wapite kwa kina mama ntilie wapate tarazuk ndio akili zao zifanye. Unaona, kuna wale ambao saa 6 ama hawana majumbani, ikifika wamechoka, wanakuja kwa kina mama ntilie, wanapikia, wanakula. Kwa hivyo vipi mtaweza kutusaidia na sisi kina mama ntilie, na sisi tuwe na sura ama na sisi leo tuweze kujitegemea wenyewe, ama tuwe na wenye kuendesha kazi zetu bila usumbufu. Hilo ndo tunaloomba mheshimiwa. Kwa hisani yenu tufikirieni na sisi kina mama ntilie, vipi mnaweza kutusaidia ili tuweze kujihamasisha katika biashara zetu ndogo ndogo hizi za mapishi hapa na pale.
Ni hayo tu peke yake mheshimiwa, tunawaomba na tunamwomba Mwenyezi Mungu pia awatangulie kwa hili, awasaidie ili na nyinyi muweze kutusaidia. Shukran sana.